Mumesikia juzi nimepatiwa mawaidha na watu marafiki zangu, nimepatiwa mawaidha hata watu ambao sio marafiki zangu pia wananisaidia na mawaidha, wanajaribu kumwambia sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani, kwa sababu iko matatizo mingi kwa serikali. Mimi nashangaa hawa watu wote wananipatia mawaidha, wengine si marafiki zangu wananipatia mawaidha, wengine marafiki zangu, pengine hawa wako na sababu ya kunipatia mawaidha ya kama iko shida serikalini, sijui ujiuzulu, sijui ufanye namna gani. Sasa mimi nataka niwaambie hivi, siku yenye niliamua kutafuta uongozi, nilijua ya kwamba kwa uongozi kuna matatizo na kuna shida ya kutatua ya wananchi na mambo mengine. Na nilijua pia wakati unatafuta suluhu ama kutatua matatizo ya mwananchi, wewe kama kiongozi pia unaweza kupata matatizo. Itakuwa ni jambo ya uoga na aibu kubwa kama mimi nitatoroka kwa sababu ya changamoto ama matatizo yaliyoko, na ilihali mimi nimechaguliwa ili nitatue matatizo ya wananchi. Sasa itawezekanaje mimi nitoroke? Itakuwa ni usaliti mkubwa kwa wale watu waliamka mapema wakaenda wakanipigia kura pamoja na rais, kama nitatoroka ati kwa sababu kuna changamoto ama kuna shida ya kisiasa. Mimi si kuchaguliwa kuuza ice cream. Mimi nilichaguliwa kutatua matatizo ya wananchi. Na mimi nataka niwaambie hivi, ndio tuelewane vizuri. Vile mimi nimesema, kujaribu eti kukwepa na kukimbia na kutoroka ati kwa sababu kuna changamoto kubwa katika serikali, nitakuwa ninawasaliti wale wengi mamilioni walioamka mapema wakanipigia kura na rais ili kutatua matatizo yao. Kama mimi ninakimbia matatizo yangu, mimi nitatatua matatizo ya wananchi namna gani? Kama mimi ni muoga na ni msaliti natoroka matatizo ati kwa sababu iko changamoto katika serikali. Mimi nawauliza sasa wananchi, mtu ambaye mamilioni ya vijana ambao hawana kazi, mamilioni ya wafanyabiashara wanahangaika na jua kali na mvua na Shylocks na wale wanawafukuza kuwatafutia ati hawajalipa madeni. Mimi kama deputy president nikiwa muoga nitoroke, mnaniambia mimi nikimbie matatizo, na matatizo yangu ni kidogo ukilinganisha na yale ya mtu ambaye vijana mamilioni hawana kazi na wale ambao hawana biashara. Sasa hawa ambao hawana kazi na biashara, mtawaambia watorokee wapi?